Na mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kuendelea kufuatana nasi katika mfululizo wa mibaraka katika siku hizi 10 za maombi kutoka hapa ofisi za Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Na mimi ninayekukaribisha asubuhi ya leo ni Spora Mseli, nikiwa hapa kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU. Na kwa namna pekee siku ya leo ambayo ni siku ya tatu, tutakuwa na somo linalosema ufunguo ni kujisalimisha, na atakayetuletea somo la siku ya leo ni Mchungaji Herbert Nziku. Lakini kabla ya kuanza, tutabarikiwa na wimbo namba 122, na ndio utakuwa wimbo wa kufungua kipindi kwa asubuhi ya leo. Tafadhali endelea kumwalika mwingine kushiriki katika ukurasa wetu wa Facebook wa Southern Tanzania Union Mission. Karibu sana na endelea kuwa sehemu ya Mbaraka asubuhi ya leo.
Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake, ninavutwa na upendo, kwa hiyo najitoa.
Yote kwa Yesu,
Yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu, upendo wako hushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, na inamia kwake, nimeacha na anasa, kwa Yesu nipokee.
Yote kwa Yesu,
Yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu, upendo wako hushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, nifanye niwe wako, nipe roho yako Bwana, anilinde daima.
Yote kwa Yesu,
Yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu, upendo wako hushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, nami naona sasa furaha ya ukombozi, na sifu jina lake.
Yote kwa Yesu,
Yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu, upendo wako hushinda, Yesu natoa.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunalitukuza sana jina lako katika siku ya leo. Umetukusanya hapa na kutuweka tuwe hai na afya zetu. Tunakushukuru sana na kulitukuza jina lako. Na muda huu tunapotaka kutafakari neno lako, tunaomba uinue mioyo yetu ili neno hili likaguse moyo wa kila mmoja wetu, tukasogee zaidi kwako, na tutakapoleta mahitaji yetu, tutakapoomba, Baba, tunakusihi uweze kutusikia, maana tunaomba katika jina lako Yesu, amen. Basi niwakaribishe tena katika somo la leo Katika mfululizo wa masomo ya siku 10 za maombi ambayo yanaletwa kwetu kupitia kanisa la Waadventista wa Sabato, na ni programu inayoendelea katika kanisa kwa ulimwengu mzima. Na mada kuu ya somo hili ni kuutafuta uamsho. Tunautafuta uamsho kwa njia ya maombi. Kwa njia ya maombi, na fungu ambalo aya ya maandiko ambayo tunaitafakari katika juma hili kwa undani ni Yeremia 29 ule mstari wa 13 ambayo inasema, nanyi mtanitafuta na kuniona. Mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Hii ni ahadi ya Mungu wetu wa mbinguni. Anasema tunapomtafuta tutamwona. Jambo la kwanza, tunapomtafuta tutamwona. Ni guarantee kwamba ukimtafuta Bwana utamwona. Lakini sharti ni kwamba umtafute kwa moyo wako wote. Nimtafute kwa moyo wangu wote. Basi mada ya leo, somo la leo ni ufunguo. Ufunguo ni kujisalimisha. Ufunguo ni kujisalimisha. Ili tuweze kuupata uamsho, ufunguo wake au siri yake ni kujisalimisha. Kujisalimisha kwa Bwana wetu. Ufunguo, kujisalimisha. Lazima kuwe na ufunguo. Mlango wowote, nyumba yoyote, jengo lolote ukitaka kuingia, lazima kuwe na ufunguo. Kwa hiyo ufunguo katika kutafuta uamsho ni kujisalimisha maisha yetu kwa Mungu wetu wa mbinguni. Katika kitabu cha Warumi sura ya 12 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada yenye maana. Huko ndiko kujisalimisha, kuitoa miili yetu iwe dhabihu safi. Niliposoma Biblia habari njema, anasema mtoleeni Bwana, mtoleeni Mwenyezi Mungu miili yenu iwe tambiko, iwe dhabihu, iwe kafara. Tujitoe kafara miili yetu ili kusudi iwe ni sadaka takatifu yenye kumpendeza Mungu, na hii ndiyo ibada yenye maana, ibada yenye maana. Sasa mtu mmoja anatoa ushuhuda wake, anaeleza safari yake ya maisha. Ni kijana wa miaka 36 umri wake, na ana rafiki yake. Rafiki yake ni mchungaji, na mchungaji huyu rafiki yake anafariki akiwa na umri wa miaka 41. Na yeye anaanza kupata mawazo mchanganyiko ya muda mrefu, maana rafiki yake huyu mchungaji amefariki. Anawaza moyoni mwake, anasema akinukuliwa, ni jambo gani lingenitokea iwapo Bwana angeniita kuwa mchungaji? Yaani anajaribu kupata mawazo baada ya rafiki yake kuwa amefariki huyu mchungaji katika umri wa miaka 41 tu. Yeye sasa anajaribu kuwaza, ametokwa na rafiki yake, anasema ingekuwaje mimi kama Bwana angekuwa ameniita katika utumishi kama mchungaji? Si kijana kwa kweli anasema yeye hakutaka kabisa kuwa mchungaji. Hakutaka kuwa mchungaji. Alikuwa amedhamiria kabisa kutokuwa mchungaji. Lakini baada ya maisha kwenda, pambano liliendelea katika moyo wake kwa muda mrefu. Juma karibu zima, asubuhi na mchana, baada ya rafiki yake alikuwa amefariki, aliendelea kuwa na pambano ndani ya moyo wake. Pambano linalosema, Bwana unatakiwa uwe mchungaji, Bwana anakuita uwe mchungaji, ninakuita uwe mchungaji. Sauti ya Mungu anaisikia, lakini yeye anagoma. Anasema siwezi kuwa mchungaji, siwezi kuwa mchungaji. Lakini baadaye anasema wazo la kimya likamwingia akilini, Mungu anakupenda. Kuna wazo likaja kwamba Mungu anakupenda. Na ni kweli kijana huyu alikuwa anamwamini Mungu na anampenda Mungu. Hatimaye akaamua kujisalimisha. Bwana asifiwe. Akaamua kujisalimisha baada ya vita kubwa iliyokuwa inaendelea ndani ya moyo wake, akaamua kujisalimisha. Na mwaka mmoja na nusu baadaye akaitwa kuwa mchungaji, na sasa ni miaka mingi imepita na anashuhudia baraka nyingi sana katika utumishi wake kama mchungaji. Lakini swali tutajiuliza, kwa nini kujisalimisha? Kwa nini tujisalimishe? Ili neno kujisalimisha kwa Kiswahili linaweza likakosa maana kwa upana sana kwa wengi, lakini neno surrender tafsiri ya Kiswahili ni kujisalimisha.
Nikalitafuta neno hili surrender katika kamusi mbalimbali. Kwenye Longman Dictionary of Contemporary English nikaona inasema, so say officially that you want to stop fighting because you realize that you cannot win. Hiyo ndio surrender, una surrender. Yaani kusurrender ni kusema rasmi, kutamka rasmi kwamba umeacha mapambano, hutapambana tena kwa sababu umeelewa, umegundua, umetambua kwamba pambano hili hutashinda. Kwa hiyo una surrender. Amen. Kamusi nyingine inaitwa Oxford English Dictionary inasema to surrender is to stop resisting an enemy or an opponent and submit to their authority. Yaani sasa unaacha kuendelea kuwa mpinzani wa adui yako, unaacha kuonyesha upinzani kwa adui yako au yule ambaye ni hasimu wako kwa kuamua kujiweka chini ya mamlaka yake. Surrender, kujisalimisha. Lakini kaenda kuona dictionary nyingine, hii ndio nilipenda zaidi, inaitwa Cambridge English Dictionary. Yenyewe inasema to surrender is to stop fighting and admit defeat. Unaacha kupigana, unaacha mapambano, you give up. Halafu una admit, yani unakubali kwamba umeshindwa. Kubali yaishe, unakubali yaishe. Kwa hiyo unakuwa umejisalimisha. Bwana asifiwe. Sasa katika muktadha wa kiroho kuna pambano linaloendelea kwenye moyo wa kila mmoja wetu. Wewe mtazamaji, una pambano linaloendelea ndani yako kati ya wema na uovu, liko ndani. Hiyo vita iko ndani. Ukiondoa matokeo yake ambayo yako nje katika maisha yetu, kunatokea changamoto nyingi, tabu nyingi, dhoruba nyingi, ajali nyingi, lakini pambano linaanzia kwenye moyo wako kati ya wema na uovu. Kuna dhamiri ndani yako ambayo wakati mwingi inakuita kufanya mema, wakati mwingine unafanya mabaya, lakini inasema hicho kitu unachofanya ni kibaya. Ndani yako kwenye conscious mind yako kuna kitu kinachosema hili jambo ni baya, lakini bado wewe unang'ang'ana, unapambana ili uendelee kufanya kile ambacho unaona kwenye mwili wako, unaona ni starehe yako, unaona ni raha yako, unaona ni kitu ambacho kinakupa nafasi, yani kinakupa raha, kinakupa furaha, unakipendelea. Lakini ndani yako kuna sauti ambayo inakuja pole pole, sauti ya upole sana inayosema Mungu anakupenda na hangetamani ufanye hiki unachokifanya. Sasa kuna pambano. Sasa pambano hili mwisho wake inatakiwa mmoja ujisalimishe aidha kwa Roho wa Mungu, aidha ujisalimishe kwa shetani moja kwa moja. Ukishindwa kujisalimisha kwa Mungu, maana hawa ni wanapambana, ni mahasimu wawili wanapambana, wanakupambania wewe. Kinyang'anyiro ni wewe, kinyang'anyiro ni mimi. Kwa hiyo unatakiwa ujisalimishe, na Mungu anataka tujisalimishe kwake. Na ndio maana somo la leo ninasema ufunguo wa kupata uamsho wa kweli ndani ya mioyo yetu ni kujisalimisha. Alexander Mkuu, yule jemedari wa jeshi la Wagiriki aliyewahi kutawala kwa muda mfupi, alipiga nchi nyingi na falme nyingi zilizokuwa katika maeneo hayo ya Ugiriki akazishinda. Siku moja akiwa na kikosi cha askari wake kadhaa, alikwenda na hilo jeshi lake katika moja ya ngome moja kubwa iliyoimarishwa na mtawala wa himaya ile. Akasimama nje akapiga kelele kwa sauti Alexander Mkuu akasema, ninataka nikuone, njoo huku nje. Yule mtu akaja. Alipokuja yule mfalme jemedari akasema, unatakiwa ujisalimishe. Jisalimishe, anasema Alexander Mkuu. Sasa mwanateolojia mmoja mchungaji wa Kilutheri anaitwa Bonhoeffer. Mmewahi kumuona Dietrich Bonhoeffer, wale mnaosoma vitabu vya historia nyingi, huyu ni mwanateolojia wa karne ya 20, Mjerumani huyu. Anaandika kisa hicho, anasema yule kamanda alipomwamuru mfalme ajisalimishe pamoja na ufalme wake, yule mfalme kwa jeuri alitoka akajibu kwamba kwa nini nijisalimishe kwako? Huwezi kutudhuru kwa jambo lolote. Anamwambia Alexander the Great, Alexander Mkuu, Mfalme kabisa, kijana mahili, mwenye jeshi kubwa, mwenye mbinu za medani za kivita, anaambia siwezi kujisalimisha kwako. Ndipo anasema huyu mfalme Alexander alipoona jambo hilo, akaamua kuonyesha mfano kwake. Akaamua kuonyesha mfano kwake. Akaamuru jeshi lake lijipange mstari mmoja. Jeshi likajipanga mstari mmoja, na akaamuru jeshi lianze kutembea kwa ukakamavu kuelekea kwenye genge moja refu lililokuwa mbele yake. Askari wakatii maagizo yake, wakaanza kutembea left right, left right, left right, left right. Walipofika usawa walio hilo genge hawakujali, walitumbukia na walikufa. Askari moja moja kaanza kufa, moja moja kaanza kufa, moja moja kaanza kufa. Alipofika askari wa 10 kufa, kamanda akaamuru jeshi lake ligeuke lije upande wake, likaja pale. Na lilipokuja ile jeshi pale, yule mfalme pamoja na mji wake wote na watu wake waliamua kujisalimisha kwa Alexander Mkuu. Waliamua kujisalimisha. Walitambua kwamba iwapo askari wale wachache walikuwa tayari kufa kwa ajili ya kutii amri ya yule kiongozi, hakuna chochote ambacho wangeweza kumzuia Alexander asifanye, asiteke mji wao. Kwa hiyo wakaamua kujisalimisha. Walikubali yaishe kwa sababu wameona nguvu ya huyu mfalme, nguvu ya huyu kamanda. Huko ndiko kujisalimisha. Mwandishi mmoja anaitwa Williams. Williams yeye anasema kujisalimisha kikamilifu ndio ufunguo wa wokovu. Haleluya. Kujisalimisha kikamilifu ndio ufunguo wa wokovu, wa kuzaliwa upya, ndio ufunguo wa wokovu, ufunguo wa ushindi dhidi ya dhambi na majaribu. Pata ukamilifu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Huo ndio ufunguo. Kujisalimisha ndio ufunguo. Hakuna njia nyingine ambayo Mungu ameiweka. Njia iliyoiweka kwa mtu yeyote anataka kuokolewa ni kujisalimisha. Hakuna wokovu kwingine kokote isipokuwa kwake, kujisalimisha kwake. Kwenye hilo pambano, ile roho, ile dhamiri inayokuja kwako na kukugusa kila wakati, mwambie Yesu, nasalimisha moyo wangu, najitoa kama nilivyo kwako, unitumie kama Bwana utakavyo. Mwandishi mwingine asiyojulikana anasema kujisalimisha ni ufunguo kwa maendeleo ya kiroho. Bwana asifiwe. Ndio, maendeleo yote ya kiroho yanaanza na kujisalimisha. Jisalimishe kwanza. Mtume Paulo ilimpasa ajisalimishe. Alikuwa upande wa Wayahudi wenye msimamo mkali, wale Mafarisayo, na alifanya kazi ya kuzuia kazi ya ufalme isienee kwa kuwaua Wakristo, kuwafunga, kuwaburuta na kuwapeleka jela. Lakini ilimpasa siku moja kujisalimisha. Alipokuwa anakwenda, yuko njiani kwenda Dameski, ametumwa kwenda kukamata watu wa Mungu, akakutana na Yesu uso kwa uso, akajisalimisha na akaanguka chini. Alipopigwa ile nuru, akaanguka chini na akasikia sauti, Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Akasema, nani Bwana wewe? Sasa mimi ni Yesu, unanitesa. Yuko chini, amejisalimisha. Na alipofuka kwa muda wa siku 3, hali chakula hanywi, mpaka baadaye alipokuja kupata ufahamu ule wa kweli, ndipo akaelewa kwamba alikuwa anatumika upande wa pili. Akaamua sasa kumtumikia Yesu, na yeye amekuwa ni kiungo kikubwa katika historia ya Ukristo duniani na katika historia ya Biblia, kwamba ni miongoni mwa watu walioeneza Ukristo na utume katika dimension kubwa kuliko mtume mwingine yoyote. Bwana asifiwe. Na huyu huyu Paulo ndiye anayeandika sasa, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu ya kumpendeza. Yaani kama yeye alivyoutoa mwili wake, akaamua kuutoa mwili wake iwe dhabihu, na sasa anatusihi sisi wote tufanye hivyo ili tuweze kuitumia miili yetu, si kwa kuvitoa viungo vyetu kwa ajili kama silaha ya dhuluma na dhambi, bali tujitoe wenyewe kwa Mungu kama tulio hai, baada ya kuwa tumekufa, na viungo vyetu ziwe sasa ni silaha za haki. Baada ya kuvitumia viungo vyetu kama silaha za dhambi, baada ya kutumia mikono yetu kama silaha za dhambi, baada ya kutumia akili zetu kama silaha za dhambi, baada ya kutumia miguu yetu kwenda kutenda dhambi, tuzitumie kwa ajili ya utukufu wake, ziwe silaha kwa ajili ya kujenga ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Ndivyo inavyosema Warumi sura ya 6 ule mstari wa 13. Lakini swali, je, wewe umejisalimisha kwa Mungu? Wewe unanisikiliza, umejisalimisha kwa Mungu? Umesarenda au umejisalimisha upande wa pili? Mwandishi maarufu katika karne ya 19 na 20, wa maandishi mengi ya uvuvio wa Kikristo, anasema, lakini kama ahadi nyingineyo yoyote hutolewa kwa masharti. Huku kujisalimisha, ahadi hiyo yoyote ambayo katika Biblia inatolewa kwa masharti. Kuna wengi wanaoamini na kuchukua hatua kutangaza ahadi ya Mungu. Wanazungumza kuhusu Roho Mtakatifu, lakini hawapati faida yoyote. Hawasalimishi nafsi ili iongozwe na mamlaka za mbinguni. Wanazungumza tu habari za Roho Mtakatifu. Wewe huna roho, wewe una roho, mimi nina roho, naweza nikafanya hivi kwa sababu nina roho. Lakini hawana uhusiano wa karibu wa moja kwa moja wa kujisalimisha ili tuongozwe na mamlaka ya mbinguni. Ndivyo anavyosema huyu mwandishi katika kitabu maarufu sana kinachoitwa Desire of Ages, kitabu ambacho tutakisoma sana hapa kwa ajili ya somo letu la leo. Kama wanadamu tunapinga kuusalimisha uhuru wetu, shauku ya Mungu wetu ni tofauti. Yeye anataka tusalimishe uhuru wetu, uhuru binafsi, ile hali ya kutaka kufanya chochote unachotaka. Leo kuna moto umekuja, unasema haki za binadamu ndio uhuru ambao mtu anatakiwa afanye vile anavyosikia, anavyojisikia, so long as hamuumizi mtu yoyote. Raha yangu haikuumizi wewe, haikuhusu chochote, uniache nifanye chochote, hata kile ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa Mungu anachotaka, anataka tujisalimishe. Kama tunataka kuokolewa, kama tuko serious kwa ajili ya kuokolewa, tunataka uamsho wa kweli ndani ya mioyo yetu, anasema tujisalimishe. Ndio shauku yake, shauku ya Mungu wetu. Mungu anatamani kutuponya, anatamani kutuweka huru, lakini kwa sababu hii tunahitaji kubadilika kikamilifu ndani yetu. Tunahitaji kubadilika ili tufanywe upya. Hii asili yetu yote inapaswa tujitegemeze kwake. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kutubadilisha, ndipo ataweza kutuponya, ndipo ataweza kutuponya. Na maisha ya dhambi si maisha huru kama wengi wetu wanavyoweza kudhani. Maisha ya dhambi si maisha huru, ni maisha yenye furaha ya muda mfupi. Maisha ya dhambi ni kana kwamba umefungiliziwa tufe moja kubwa kwenye miguu yako, limefungwa na mnyororo, unapotembea unalivuta, lakini wewe hujajua bado, na mimi sijajua bado. Unapoishi katika dhambi unaona starehe fulani na starehe za kitambo kidogo, lakini umefungiliziwa uzito mkubwa sana, kwa sababu hujui maisha yaliyo huru dhidi ya dhambi. Unadhani haya maisha unayoishi au unadhani haya maisha unayoishi ndio jumla ya mambo yote. Lakini kila nafsi inayokataa kujitoa kwa Mungu ipo chini ya nguvu nyingine. Mtu yeyote anayekataa kujitoa kwa Mungu, kujisalimisha kwa Mungu. Kuna watu wanasema Mungu hayupo. Wanasema kabisa, wapo kwenye dunia hii. Sasa Mungu hayupo, Mungu hayupo. Ni mawazo tu, hata Biblia yenyewe ni kitabu tu kimeandikwa ili angalau kipunguze zahama zahama na kelele kelele na mambo mambo mabaya mabaya. Kimeandikwa tu ili kutuliza ghasia na kuleta amani na utangamano kwenye jamii. Ndivyo anavyosema. Ndivyo anavyosema. Lakini nafsi ya aina hiyo inayokataa kujitoa kwa Mungu, kuna nyingine inakubali, mwingine anakubali kwamba Mungu yupo, lakini hataki kujisalimisha. Anaona mambo yake ni bora zaidi kuliko kufuata mambo ya Mungu. Anasema yeye huyo mtu huyo sio yeye. Ukiona anafanya hivyo sio yeye. Anaweza kuongea kwa uhuru, lakini yupo chini ya utumwa wa hali ya juu sana. Na bwana wake amemfunika giza. Huyu ni shetani, amefunika giza kwenye akili kiasi kwamba hawezi kukuruhusu uone uzuri wa ukweli, uone uzuri na utakatifu wa Mungu na nguvu ya Mungu. Anaifunika usiione, kwa sababu akili yako, akili yangu inakuwa iko chini ya uongozi wa mamlaka ya shetani. Wakati mtu huyu akijisifu, anatafuta uongozi katika maamuzi yake, ni kinyume chake, anakuwa anatii sauti ya mfalme wa giza. Sauti ya Kristo tunapoisikia lazima tuelewe lengo la kuja kwa Kristo duniani. Alikuja ili avunje vifungo vya utumwa huo. Alikuja ili atufungue vifungo vinavyotufunga na dhambi, ili tuwe huru, tupate uhuru ambao kwa akili ya kawaida ya mtu ambaye hajajisalimisha kwa Bwana hawezi kuona kama kuna uhuru katika kumtumikia Mungu wa mbinguni. Hawezi kuona, hawezi kuona. Ndivyo kinavyosema kitabu hiki cha Desire of Ages, kitabu maarufu ambacho kinaeleza maisha na utumishi wa Yesu.
Yesu alikuja ili avunje minyororo yote inayotufunga na dhambi na utumwa dhidi ya dhambi. Na hivyo tunahitaji kujisalimisha. Sasa ukijisalimisha unapoteza nini kwanza? Kuna nini cha kupoteza unapoamua kujisalimisha? Wengi tumejisalimisha maisha yetu. Hata wewe mtazamaji wangu na msikilizaji, huenda umesalimisha maisha yako. Umepoteza nini? Na wewe ambao unatamani usalimishe maisha yako, lazima ujiulize, utapoteza nini kwa kujisalimisha kwa Yesu? Utapoteza nini? Nilipokuwa nasoma maandishi ya mwandishi mmoja katika moja ya mitandao, tovuti moja, chapisho lililotundikwa Machi 6, 2019. Huyu mwandishi aliandika hivi, aliuliza swali: ninapoteza nini ninapoyachukulia maneno ya Yesu kwa umakini na kujisalimisha kwa Mungu kana kwamba maisha yangu ni sawa na mfu? Yaani unajua unapojisalimisha kwa Yesu unatakiwa uache mambo yako mengine yote, uache biashara zako zingine zote, uache upendeleo wako mwingine, uache tabia zile zote ulizojifunza na za kurithi zote, uziache, uache mazoea yote, ufuate linavyosema neno la Mungu. Sasa huyu mwandishi anajiuliza, anasema nitapoteza nini kama haya maneno ya Yesu anayosema tujitoe kwake kila siku, tuchukue msalaba tumfuate. Anasema sasa nikifanya hivyo nitapoteza nini? Nitapoteza kitu gani? Anaendelea katika tafakari yake, anasema ninapohangaika kutafuta wema wa Mungu katika wito wa kujisalimisha kwake, kimsingi ninafanya makosa mawili. Ameona huyu bwana katika tafakari yake. Ni mmoja ya waandishi wazuri katika tafakari za mambo ya maombi. Huyu mwandishi sijajua ni mtu wa wapi, lakini jina lake inaonyesha kama ni la Kirusi hivi. Anasema anapoteza mambo mawili. Unapositasita kujisalimisha kwa Mungu, unafanya makosa mawili kimsingi. La kwanza ni kuamini kwamba kile ulicho nacho ni bora zaidi. Unaamini kwamba hali yako ulionayo sasa ndio bora zaidi, haitakiwi ibadilike. Hata ukiona watu wanakuja waliokuletea habari njema ya wokovu, moyo wako unakwenda mbio, hutaki hata kuwaona. Kuna watu wanakimbia wainjilisti. Kuna watu mtu wa Mungu akija amebeba hata vitabu, anamletea kitabu cha wokovu wake wa roho yake mwenyewe, anakimbia kwa sababu anaamini ile hali yake aliyonayo ni bora zaidi na anataka baki vile vile. Hilo jambo la kwanza, hiyo ndio kosa la kwanza. Kosa la pili ni kushindwa kuona kile Mungu atakachonipatia baada ya kuacha haya. Bwana asifiwe. Ndio tunashindwa kujua kwa sababu tumegubikwa na utusi katika mawazo yetu, hatuoni mazuri ya Mungu. Maana mazuri ya Mungu ni kwa imani, yanakwenda kwa imani, sio kwa kuona. Wakati yale ya dunia yanaonekana kwa kuonekana, yana rangi nzuri, yana mlio mzuri, yana harufu nzuri, kila kitu ni kizuri. Lakini yale ya mbinguni, yale yaliyoko juu, ya muda mrefu, ya milele, yanayoamua mustakabali wangu na wakwako wa milele wa maisha yajayo, hayaonekani. Ndio maana tumefunikwa na tunaona kwamba kana kwamba kujisalimisha tutakufa. Nikijisalimisha nitakufa, nitafanyaje ili nijisalimishe kwa nani? Kwa Yesu, katika mapenzi yake. Tukijisalimisha, yeye ana uwezo wa kutuweka huru. Mungu wetu ana uwezo wa kutuweka huru. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Yeye yuko juu ya mamlaka zote. Mamlaka zote ziko chini yake. Anaweza kaamuru kitu chochote kiweze kutoka. Udhalimu wetu atauondoa. Kutoka katika wivu, tabia ya wivu, kuna watu wana wivu, ataiondoa katika maisha yako. Ataondoa chuki, ataondoa ugomvi, ataondoa tamaa zetu zote tulizo nazo. Huyu Mungu wetu tukijisalimisha kwake, ana uwezo hata wa kuondoa uraibu, addictions. Tuna addiction nyingi, tuna uraibu mwingi katika maisha yetu. Tuna mazoea mabaya mengi yanayoharibu afya zetu, mengi sana. Mungu yuko tayari, anaweza kutuondoa katika uraibu, katika hilo jela, katika hicho kifungo ulichofungiliziwa, tufe kubwa la uraibu, unashindwa kutembea, Mungu atakufungua. Ana uwezo wa kufungua. Kama ni uraibu wa sigara, unaweza ukavuta sigara kwa miaka mingi. Mimi nilivuta sigara miaka 12, lakini Mungu alinifungua. Bwana asifiwe. Ndio, nilikunywa pombe tangu nilipokuwa mdogo mpaka nilipokuwa na miaka 35 ndio nikaacha. Tangu nyumbani nakunywa pombe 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 za kila aina. Nilipofika miaka 35 ndipo nilipompokea Yesu. Bwana asifiwe. Na leo na miaka 56 namshangilia Yesu, sinywi pombe, sivuti sigara. Uraibu niliokuwa nao ameukatakata, amekata minyororo ile tufe, natembea kwa wepesi. Bwana asifiwe. Katika kiburi atatufungua na kiburi.
Atatufungua na kukata tamaa. Watu wanakata tamaa. Kata tamaa, maisha haya na mambo mengi, unafika mahali unakata tamaa kwa sababu huna tumaini. Tumaini liko kwa Kristo. Yeye ukimpokea atakupa uhakika wa kuendelea kuishi, hutaogopa kitu kwa sababu unayemwamini yeye ni juu ya mamlaka zote. Wanadamu wote wako chini yake, viumbe vyote viko chini yake, vitu vyote. Leo usiku nilikuwa nasoma, anasema Zaburi, anasema enyi mito mpigieni makofi, kana kwamba hata mito ina mikono ya kupiga makofi. Bwana asifiwe. Anastahili kusifiwa, ana nguvu. Kwa hiyo tujisalimishe kwake, tujisalimishe kwake, tujisalimishe kwake. Atatutoa katika hali duni na kutuweka katika hali ambayo ni hali inayopendeza. Hata watu wanapoangalia wanasema huyu mtu wa Mungu ana hali inayopendeza, ametoka kwenye ile hali duni. Ndivyo anavyofanya yeye, maana ana uwezo, ana mamlaka yote, Mungu wetu wa mbinguni. Kwa hiyo kila mwanadamu, tafakari, wana falsafa wanasema kila mwanadamu ni tatizo lake mwenyewe. Yaani huyu mwanadamu huyu ni tatizo lake mwenyewe. Kwa maneno mengine kwamba wewe ni tatizo kubwa zaidi kwako mwenyewe. Yaani mustakabali wako umeushikilia mwenyewe, yani kwenye ule uamuzi wako. Kama unaamua kujisalimisha, kama ukiamua kuchagua mwelekeo, huo mwelekeo unakuwa hivyo ulivyochagua. Bwana asifiwe. Ukisitasita utabaki kusitasita hivyo hivyo. Ukiamua kwa ujasiri kujisalimisha, ndipo utapata wokovu, utaona mambo makubwa. Usiogope, usikate tamaa, usiogope. Na unajua mwandishi mmoja alisema, nasema tu kwa Kiswahili, yeye alisema kwa Kiingereza, mimi niseme kwa Kiswahili. Alisema bahati huwa inampendelea shujaa. Amen. Bahati inampendelea nani? Shujaa. Yule anayeogopa ogopa, hata bahati haiwezi kumpendelea, haiwezi kuja kwake. Kama mambo yanakwenda kwa bahati, tuassume kwa mambo yanakwenda kwa nini? Kwa bahati. Anayependelewa ni shujaa ambaye anaweza kuamua kufanya chochote, anasema hapa nitapita, anapita. Hata kama pana ukuta anatafuta njia, anapita. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata katika pambano la kiroho, pambano la maisha, unaweza ukapita popote pale na Yesu. Unaweza kupata favor kama ukiwa shujaa, usipoogopa, ukabaki imara ukiwa unamwamini Yesu. Katika badiliko linalotokea pale nafsi inapojisalimisha kwa Kristo, kuna hisia ya juu zaidi ya uhuru. Amen. Ndivyo kinavyosema kitabu hiki cha Desire of Ages. Kuna hisia kubwa zaidi ya uhuru. Ukishajisalimisha kwa Yesu Kristo, akishakufungua ile minyororo yako, unajisikia huru, unapumua. Halafu unaanza kufikiri mambo ya zamani, yale ambayo zamani ulikuwa unayachukia unaanza kuyapenda, yale ambayo ulikuwa unayapenda unayachukia, kwa sababu umeingia katika mtazamo mpya. Yesu amebadilisha software yako, ameweka application mpya kwenye kompyuta ya ubongo wako, unafikiri upya, umekuwa updated. Bwana asifiwe. Naongea na kizazi kipya. Na mfinyanzi huwa anatenda kazi yake kwa kutumia udongo ambao tayari uko kwenye mikono yake. Hafinyangi kwa udongo ambao haupo. Ndivyo tulivyo sisi mbele ya Mungu. Tunapojitoa kwa Mungu, sisi ni udongo. Biblia ina aya nyingi zinazosema sisi ni udongo wa mfinyanzi na tuko mikononi mwa Mungu wetu. Yuko tayari kutufinyanga, yuko tayari kutuumba, anatuumba upya pale tunapo, na anaumba upya kila siku. Na uumbaji huo anataka ule udongo, mimi na wewe ambao ni udongo, tuwe flexible, udongo ambao unakubali kufinyangika. Ukiwa na udongo ambao umegangamala, haufinyangiki, haujawa laini laini, kile chombo hakitakuwa bora. Mungu anaamua kufinyanga. Wewe na mimi tunatakiwa kujisalimisha tuwe udongo ambao unawezekana, uko flexible kutengeneza umbo lolote lile. Bwana asifiwe. Katika kitabu kimoja cha Yeremia anasema huyu mfinyanzi anapofinyanga, ni sura ya 18 ya Yeremia, utasoma aya ya kwanza hadi ya 6, utakwenda kusoma kwa wakati wako. Anasema mfinyanzi huyu ambaye ni Mungu wetu anapotengeneza chombo, ule udongo ukiharibika kwenye mikono yake, hatupi udongo yule mfinyanzi, anageuza, anatengeneza chombo kingine. Amen. Kwa hiyo usikate tamaa mpendwa, usikate tamaa unayenisikiliza, kwa sababu usijione kama umeharibika kabisa, ni hopeless. Hapana. Hata kama umeharibika, Mungu yupo kati yako. Na ndio maana unasikia ile dhamiri inagonga kwenye nafsi yako kwamba hapa umekosea, uko bado mikononi mwake. Hata kama umeharibika, anaweza katengeneza kitu kikawa tofauti na vile ambavyo kinaonekana. Ndio kazi ya mfinyanzi, anafinyanga udongo ambao uko tayari katika mikono yake. Kwa hiyo kusalimisha nguvu zetu zote kwa Mungu kunarahisisha tatizo la maisha. Yaani ukijisalimisha umecancel mambo mengi sana kwenye maisha yako, na karibu 100% ya shughuli zako zote ambazo ulikuwa unatumia akili nyingi kutaka kusolve na kujaribu, unakuwa umerahisishiwa, maana Unajua wa kumpa ili arahisishe mambo yako. Unasafisha na kupunguza maelfu ya mapambano dhidi ya tamaa za asili ambazo tuko nazo kwenye mioyo yetu. Haleluya! Ndio ufunguo ni kujisalimisha. Hicho kitabu cha My Life Today ndicho kinanukuu maneno hayo. Kujisalimisha peke yake huleta furaha inayodumu. Hii furaha nyingine yote unayopata ni ya muda. Furaha ya dhambi ni ya muda, lakini furaha ya kudumu katika maisha ni kujisalimisha. Uendelevu katika kujisalimisha, anabaki kuwa ni mtu mwenye furaha, hana kitu. Vile vitu ambavyo watu wanafikiri kwamba ukiwa navyo ndio utajiri, awe na magari mengi mazuri, awe na nyumba nzuri na magorofa mengi, awe na chochote kile ambacho ni kizuri, lakini mtu huyu aliyesalimisha moyo wake ni mnyenyekevu na anamwamini Mungu wa mbinguni, hata kama hana kitu, anatembea kwa mguu, anatembea kwa baisikeli, lakini ana furaha ndani yake, anapata kile kitu kinachoitwa the joy of surrender. Bwana asifiwe. Maana sasa umeona kwamba huwezi kupigana, umekuwa defeated, unaamua sasa kujoin naye ili kusudi autengeneze moyo wako. Unamkabidhi Yesu moyo wako autengeneze. Moyo ambao ulikuwa una uasi wa sheria ya Mungu, anautengeneza na kuufanya uwe na utii katika neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ndio wale wanaoamini neno la Kristo na kujisalimisha nafsi zao kwa ulinzi wake, maisha yao kwa uongozi wake, watapata amani na utulivu. Amen. Amani itapatikana, utulivu wa kweli katika moyo utapatikana, kwa sababu mtu yeyote ambaye ndani yake yuko Kristo, anaongozwa na Kristo, ana utulivu. Hata jambo likija, mambo makubwa matatu yamekuja kwa wakati mmoja, anatulia kwanza. Bwana asifiwe. Haanzi kupaniki, hapaniki, anatulia kwanza, anajiuliza maswali. Hili jambo nimesababisha mimi? Hapana, sio mimi. Ninaweza kulisolve? Hapana. Dakika mbili tatu zikipita akaona kwamba hawezi, anasema oh, hili sio la kwangu, Yesu naomba ushughulike nalo. Bwana asifiwe. Na anatulia, ana relax, anaendelea kufanya mambo yake mengine yote na anapata utulivu katika moyo wake. Hakuna chochote cha ulimwengu huu kinachoweza kuwafanya au watu wa aina hiyo wawe na huzuni wanapofanya wafurahi kwa uwepo wa Kristo. Kristo anapokuwepo anawafanya wafurahi, na kunakuwa hakuna chochote kinachoweza kuwazuia. Katika ukubali mkamilifu kuna pumziko lililo kamilifu. Ndivyo kinavyosema kitabu hicho cha Desire of Ages. Sasa ombi langu na ombi lako hebu liwe: Mungu, ninakuomba unifanye niwe chombo cha upendo wako. Unifanye niwe chombo cha upendo wako. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kama silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa. Viungo vyenu kwa Mungu kama silaha za haki. Hili ndilo ombi langu na ombi lako. Tumwombe Bwana, tunataka kukupatia kila sehemu ya maisha yetu. Nataka nikupatie kila sehemu ya maisha yangu, unitumie kama chombo kwa ajili ya utukufu wako. Bwana asifiwe. Atakuongoza, maana ameahidi kwamba lolote unaloomba, shauku yako yoyote, hitaji lako lolote, ukiniambia kwa imani nitajibu. Bwana asifiwe. Na hili la kujisalimisha hili lina majibu ya moja kwa moja na matokeo yake ya moja kwa moja. Lakini jambo lingine, tumuombe Mungu atufanye maisha yetu yawe ibada, yawe ya ibada. Kazi zetu ziwe za ibada. Kutembea kwetu tutembee kiibada. Kufanya kila kitu tunachofanya tu reflect kwamba Mungu yuko hapa, tuko naye hapa, tunatembea naye, tunaongozana naye. Haonekani lakini yupo kati yetu. Tukifanya hivyo, hata wale wanaofanya katika maofisi yoyote, yawe makubwa yawe madogo, anapotenda majukumu yake anakuwa mwaminifu. Anakuwa mwaminifu. Jana tulipokuwa tunajifunza hapa tuliona zile morals katika protocol hizi tulizojifunza hapa na mkufunzi wetu yuko hapa, akatuambia uaminifu na uadilifu unatakiwa katika contact za maisha yetu ili kuepuka aibu. Bwana asifiwe. Lakini hapa msisitizo ili tufike mbinguni, ndio qualities, moral standards lazima ziwepo. Lazima ziwepo. Kwa hiyo tunapofanya chochote, ujue kwamba jicho la Mungu lisiloonekana linaniangalia hapa. Ninapo type kwenye kompyuta, ninapo type kwenye simu yangu, ninapofanya chochote, ninapoongea, ninavyovaa, chochote ninachofanya, je, Mungu anakubaliana na hiki ambacho ninafanya? Ndio maana Paulo anasema, basi ndugu zetu, ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Je, huu mwili wangu ataukubali hivi ulivyo? Eti nimepakapaka marangi, sijui marangi gani kwenye uso wangu, marangi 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 ya ajabu ajabu kwenye kucha nimepaka marangi, marangi, anaukubali hivi? Aliniumba na makucha kucha yenye marangi rangi haya, aliniumba nayo? Nimetengeneza makitu ya ajabu ajabu kwenye kichwa changu ya Wanawake mnaonisikiliza, hivi huu mwili wangu, jiulize swali hilo. Hii ndio dhabihu anaikubali? Umempokea Yesu ndio, lakini je, inatosha? Hii dhabihu ya mwili anaikubali hivi hivi nilivyo? Anaikubali mwanaume mimi nilalelale na wanawake wa kila aina wakati nina mke nyumbani au sijaoa? Anakubali mimi msichana huu mwili niutumie kwa ajili ya wanaume, kila mwanaume, kila mwanaume, kila mwanaume? Anaikubali hiyo sadaka? Ujiulize, unapofanya hivyo elewa kwamba yuko pale. Unapopata wazo hilo elewa yupo. Akukumbushe neno la Paulo, ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu hiyo dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Maisha yetu yote ni ibada. Bwana asifiwe. Yawe ibada. Hilo ndio litakuwa leo ombi letu kwamba Baba, asante kwa kutualika kuwa viumbe vipya, kwa kutusafisha. Tuonyeshe namna ya kujisalimisha kila siku kwako bila vizuizi vyovyote. Utusaidie kufuata katika mambo yote kwa uwezo wako na kwa nguvu zako. Lakini ombi la mwisho liwe utulinde dhidi ya mwovu. Utulinde dhidi ya mwovu. Bila ulinzi wa Mungu, wapendwa, hatuwezi. Mungu wetu anatulinda sana. Kama macho yetu haya ya kawaida yangefunguliwa tuone katika jicho la kiroho pambano linaloendelea kati ya malaika na wa shetani na malaika waovu, oh, tungejisalimisha haraka kwa Mungu wetu. Tungejisalimisha haraka. Ombi lako na ombi langu liwe kwamba Mungu, ninakusihi na ninakushukuru kwa kuniahidi kwamba utanilinda na mwovu pale ninapojisalimisha kwako, na atusaidie na kutuongoza katika njia ili tuelekee kwenye furaha kamili, tuachane na yule adui. Bwana asifiwe. Mungu akubariki kwa kusikiliza somo hili la leo, na tunapoendelea kulitafakari, unapoendelea kulitafakari, hebu chukua hatua ya kujisalimisha kwa Mungu ili uweze kuwa raia bora hapa duniani na raia ambaye unatarajiwa kuingia katika ule ufalme ujao, na Mungu aweze kukubariki. Imefika saa ya maombi sasa, na tutaombea huduma hii ya maombi ya siku 10. Mungu ajidhihirishe kwa watu wake katika maeneo kote wanakoomba. Mungu asikie maombi yetu. Na nitamwalika askofu wetu Pastor Marekana, ndiye atakayekuja kutuombea. Askofu wa Jimbo Kuu la Kanisa la Waadventista wa Sabato katika Union ya Kusini mwa Tanzania ataombea programu hii ya siku 10 ya maombi, lakini pia ataomba kwa ajili ya somo mahususi la leo, ili Mungu atusaidie kujisalimisha kwa Mungu wetu ili tuweze kupata wokovu kwa njia ya uamsho wa kweli kama utendaji wa Roho Mtakatifu katika mioyo yetu. Mchungaji, nakukaribisha uje uweze kuombea mkutano huu na kutuweka mikononi mwa Mungu wa mbinguni.
Shukuru Mungu. Naomba tusimame na wimbo Yote Namtolea Yesu. Ni kana kwamba kamera zinashindwa kunasa tukisimama. Basi naomba kinanda kipigwe na mtu mwenye sauti bora tuongoze. Yote namtolea Yesu. Yote namtolea Yesu na muhuni wake, nimeutwa na upendo wake na hajitoa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu na inamia kwake, nimeacha na saa Yesu nipokee. Yote kwa Yesu, Kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wa ushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, na ninaona sasa furaha ya ukombozi, sifu jina lake. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wa ushinda, Yesu natoa. Mwenyezi Mungu Baba yetu, muumbaji wetu na mkombozi wa maisha yetu, tarehe ya leo, tarehe ya 8 ya Januari 2021, asubuhi hii katika nyumba hii ya kazi zako takatifu, makao makuu ya Union ya Kusini mwa Tanzania, tumesema tunajitoa kwako. Yote tunakutolea wewe. Baada ya somo mahususi ambalo umetuletea asubuhi ya leo kupitia mtumishi wako, kwa kweli tunajitoa kwako. Maisha yetu yote, mapenzi yetu, mioyo yetu, kila tulicho nacho tunavitoa kwako, vipokee kama dhabihu. Mwenyezi Mungu, tusamehe makosa yetu, tusamehe kutoamini kwetu, tusamehe kwa maisha ya hovyo yasiyo na maana ambayo tumesafiri katika maisha haya. Sasa tunaomba katika mianzo hii ya mwaka tuanze tukitembea katika upya wa uzima. Tupokee Mungu wetu, sio sisi tu hapa, lakini kila mmoja anayesikia na kutazama, kila mahali anapotazama luninga hii ya Hope Channel Tanzania na redio ya Morning Star na Rock FM, twajitoa kwako. Hebu kila mmoja kwa neema yako aweze kutoa maisha yake kwako kama sadaka iliyo hai, dhabihu takatifu ya kukupendeza wewe Mwenyezi Mungu. Katika siku hizi 10 tulizozichagua kwa maombi, kanisa lako ulimwenguni kote, tunaomba Bwana ututembelee. Usikie maombi ya watu wako kila mahali, wanaoomba katika majiji makuu, katika miji, kule mashambani, kila mahali watu wako walipojitoa kuomba, sikia maombi ya watu wako. Katika taasisi zetu kila mahali, taasisi za mafunzo, taasisi za afya, taasisi za vyombo vya habari, nyumba za uchapishaji, nyumba za utawanyaji wa machapisho yetu, kila mahali tunaomba ya kwamba maombi yanayoombwa kwa siku hizi 10 yawe kama maombi orofani ambayo matokeo yake Roho Mtakatifu alimwagwa kwa mitume wako. Baba, twajinyenyekeza mno kwako. Sasa tunapoendelea na shughuli za siku ya leo, twajitoa kwako, ututembee katika nuru yako, tutembee katika mwanga wa uwepo wako. Twaomba haya katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.